Umekuwa ukisupport vijana wengi sana na umekuwa pia ukisapotiwa na baadhi ya wasanii. Nakumbuka last time Harmonize alikuwa ni miongoni mwa vijana ambao walikusapoti sana. Ile sapoti sasa hivi bado inaendelea?
Unajua mara nyingi watoto zetu bana, ndio maana nazungumza hivi. Mtu unaweza ukawa na uwezo afu usimpe mtu support. Afu mtu unaweza ukawa huna uwezo ukampa mtu support, usitegemee kupata. Fanya kikubwa, muombe dua ile apate. Akishapata akikumbuka okay, asipokukumbuka achana naye. Mara nyingi usitegemee kama mtu akitoka lazima naye akukumbuke. Hiyo inakuwaga ngumu, hasa kwa sisi kurudi nyuma kukumbuka inakuwaga ngumu sana. Si unaona hata mtu unakaa naye udogoni mpaka anakuja kupata, baadaye mtu anakuja kushtuka anakuambia wewe sio mhusika fulani na ni yeye. Sasa ndio inakuwa kipato mtu anakuwa anajisahau, na hamna kitu kibaya kama ukiwa na hela. Mtu kwanza anabadilika anakuwa tofauti. Inatakiwa uwe jasiri sana kukumbuka ulipotoka ujue. Yeah.
Kwa kifupi pesa zinabadilisha mtu.
Mia pesa ndio kila kitu.
Hebu nipe kidogo hii scenario. Kwa mfano mwanzoni Diamond alikuwa hana Rolls Royce, sasa hivi anaimiliki na tumesikia kuna helicopter na kuna ndege. Huenda zikazaliwa pia tabia zingine ambazo hatujawahi kuziona.
Mia kwa mia pesa. Pesa mia kwa mia. Unaweza ukashangaa ukasikia mtu anavuta madawa lakini hajawahi kuvuta madawa. Unaweza ukasikia mtu anafanya vitu vya ajabu ambao hajawahi kuvifanya. Yaani ndio ilivyo, yani ndio ilivyo. Pesa inambadilisha mtu pesa. Pesa inaweza hata mtu akajua mimi niishi nao hali ya chini ya kimaisha akakupiteni tu. Akajifanya yuko hai kispidi, akawa anaenda kwa watu wengine wenye uwezo nao, anaofanana nao, sababu wewe bado basi hujamfikia kwa tena kashakusahau, lakini ndio mlipotoka huko naye alitokea huko huko. Pesa inabadilisha mtu tena mia kwa mia.
Mzee Abduli, wewe ni mtu mzima, ni mtu ambaye ujana pia unao ndani yake. Kwa hiyo kwa kifupi vijana tungekuwa kama vijana tungesema ni mtoto wa mjini kwa sababu hakuna ambacho haukijui kwa kifupi. Kwenye issue ya mahusiano kwa mfano, kwa sasa hivi unahisi vijana wanatumia pesa kupata mahusiano ama ni kawaida tu wanapendana watu wa kawaida?
Itatokana na yule mwanamke anayempata, unajua ana tamaa ya aina gani. Anafuata pesa au kuna mwingine anampata tu mtu kwa sababu superstar. Kila mtu na pendekezo lake, lakini 90% sasa hivi wanawake wengi pesa. Pesa ndio kila kitu. Wenyewe wakwambia hamna mwanamume swali hapa. Na kuna mwingine anampenda tu mwanamke mwenye ana pesa ndio anampenda mwanamume. Anamvalisha, anamlisha, anamweka ndani. Mwenyewe ya. Vitu kama hivyo viwili viko tofauti.
Na tunawezaje kutofautisha? Kwa mfano Kajala, kuna watu wanasema alimpenda huyo kijana wako anayekusupport sana Harmonize kwa sababu alikuwa na pesa sana Harmonize. Anaziona kuna pesa, kuna Kajala 1, kuna Kajala 2. Bahati nzuri na wewe unaingia mitandaoni unaona yule kijana wako na Kajala kuna mapenzi kweli ama ndo mpunga kama ulivyosema?
Pale inawezekana kama kuna mapenzi kwa sababu jamaa mpaka alitaka kujiua nasikia bana. Itakuwa kuna mapenzi ya ukweli mpaka mwenye kaamua tusiongee sana kiundani. Mimi nasema tu kwa sababu kweli mapenzi yapo. Sasa sielewi kiundani zaidi na yule naye itakuwa vipi au vipi katika masuala yake, lakini mapenzi yapo. Na mtu ukishampenda unamnunulia chochote anachokihitaji. Unampa tu anachokihitaji.
Tanzania ina Wakristo lakini pia ina Waislam. Tunapozungumzia mapenzi kidogo huwa ni sehemu ngumu, lakini kwa Mzee Abdul najua tutapata majibu mazuri. Haji Manara ameongeza mke wa nne. Kuna watu wanamshambulia sana, wanasema amekosea kuongeza mke wa nne. Kuna ambao wanasema vitabu vya dini, kwa bahati nzuri pia wewe ni Muislamu, vinaruhusu kuongeza mke zaidi ya mmoja. Kwa upande wako una kauli gani kwa mwanaume kuongeza mke wa nne, especially Haji Manara kuongeza mke wa nne?
Mimi nadhani anajiweza. Angekuwa hajiwezi, si ndio maana kwamba rudi tena pale pesa. Na Sunday angekuwa hana pesa, nadhani wanawake wasinge kukubali kuolewa mtu wa nne wa tatu akuweke ndani. Ndio narudia tena, hela ndio kila kitu. Ogopa sana mambo ya pesa. Pesa kila kitu, pesa. Pesa una uwezo wa kufanya kila kitu pesa.
Mzee Abdul, tunakuona tu kwenye maisha ya muziki, ukisupport vijana. Hebu tuende kwenye mpira. Unashabikia mpira? Tuende kwenye uhalisia wa maisha yako.
Mpira nashabikia lakini sio kama zamani.
Sio kama zamani. Unasimama na Haji Manara ama unasimama na upande wa pili?
Amna. Mimi kivyangu tu labda nasema leo naenda kuangalia Simba.
Simba.
Simba ndio naipenda kwa sababu tangu nilivyokulia Kariakoo na timu yangu ndio ilikuwa ile ya karibu pale Msimbazi. Basi ndio ikaniingia kwenye damu. Lakini sio kusema kwamba Mshabiki wa usemaji wala nini, ni timu, mshabiki wa upenzi wa kuiangalia ile timu, nimeipenda kwa mpira wake tu.
Kwa kifupi wewe ni mnyama.
Ya.
Kwa sasa hivi kwenye upande wa mpira kuna mambo mengi ambayo yanaendelea. Tumeona mzungu wetu amefukuzwa pale. Umeisikia kwanza hiyo?
Hiyo nimesikia.
Wewe una lipi la kuzungumza?
Mimi naona uongozi wetu sasa hivi Simba unayumba sana. Uongozi haupo kamili. Kwa sababu hebu angalia kwanza, utakuta kama wale kina Kagere tumewaacha, tumewategemea watu wengine hatujawaingiza pale. Tumekuja kufanya vitu ambavyo kabla hatujajua mbele kutakuwa na hasara gani au kuna faida gani. Kwa hiyo tumejichanganya. Uongozi bado tulikuwa hatujaupata vizuri Simba kusema kweli. Naona wenzetu sasa hivi Yanga wametulia. Yanga sasa hivi afanya uzembe tu. Lakini kama watafanya kweli wako serious wanaweza wakafika mbali hata kimataifa.
Wanaweza kutunyuka?
Si mbona shatunyoka mara ya kwanza. Inge kwenye nani ya mbaba sana mbaba sio ametunyuka bana.
Inawezekana walibahatisha pia.
No. Sasa hivi wana timu kweli. Wako speed, wanacheza vizuri, wanaelewana. Timu kama timu wako vizuri. Yeah.
Na vipi kuhusiana na usajili mpya? Amini viongozi wapi ambao wameingia pale Yanga? Tumeona wameingia vijana wadogo wadogo. Unazungumziaje kuhusiana na wale vijana?
Kama watakuwa wanaelewa masuala ya mpira, afu wamekuja kimpira sio kipato. Unajua kila mtu muangalia anakuja kwenye lengo gani, kwenye ile sehemu. Kaja katika uongozi kweli au kaja apate naye aendelee na maisha yake katika kifamilia. Kama watakuja kiuongozi ili timu iendelee, angalau utapata kipato chao, sio mbaya. Mungu atawafungulia, Mungu atawasaidia. Yeah.
Okay. Kwenye mpira hapo nadhani tuko vizuri. Ningependa kujua ukaribu wa Baba Diamond, Mzee Abduli na H Baba sasa hivi koje, kwa sababu naona alikuwa upande ule wa Harmonize, sasa hivi amekuja upande wa Simba wa Diamond. Ukaribu wenu ukoje, lakini pia ni vitu gani ambavyo huwa anakuambia sana kuhusiana na Diamond labda?
Sasa hivi bwana hata simu hapokei. Ndio maana nasema yule labda alikuwa kuna kitu chake anatafuta kinyume kutumia kwangu, kakipata mbele kwa ajili yangu, kabidi aachane. Yaani hata simu hapokei. Hata nikipiga sasa hivi hapo hapokei simu. Sio kama wasiliano kama mwanzo kama nini, kashapata tayari, kashasahau. Ndio maana nasemaje, kama hata kama mtu unamsaidia usitegemee kwamba akipata atakusaidia na wewe. Fanya tu unavyoweza afu achana naye.
Hii ina maana kuwa H Baba alikuwa anakutumia kipindi ambacho yupo kule, sasa hivi
Lakini alikuwa na lengo lake. Na naona kashalipata lengo lake, mchezo umeisha. Yeah.
Hii imekupa funzo gani wewe?
Foto imenipa tu maisha ndio alivyo, maisha ndio alivyo, na mimi siwezi nikaacha kusaidia mtu mwingine mwenye shida kwa sababu H Baba akafanya hivi. Sina sijui nani atasema kama wao wamenisaidia wasanii wangu sasa hivi. Wamenisaidia, wamenipa support kubwa, wamenipeleka kwao, wamenisaidia kunishughulikia miguu yangu. Sikutegemea kabisa, na hawana kitu. Na kwanza wako katika kusupply maisha, lakini wamenipa support na mimi. Ndio maana mimi nasema mtu anaweza akawa tajiri usimsaidie mtu, unaweza mtu kawa maskini lakini moyo wako tu ukamtoa support kwa mtu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.